KTN News, Nairobi.
Na wazazi pamoja na wakazi wa wadi ya Bunyala Kusini eneo bunge la Budalang'i wameelezea wasiwasi kuhusiana na usalama wa watoto wao watakapofungua shule wiki ijayo kwa muhula wa pili kutokana na mafuriko yanayosababishwa na kuongezeka kwa maji ya ziwa. Baadhi ya wazazi ambao wamefurushwa na mafuriko kutoka kijiji cha Mabinju na kupewa hifadhi katika kambi ya Malomba wanaitaka serikali kuwapa chakula na bidhaa zingine za kimsingi ili kusitiri familia zao.
Hatujafahamishwa kama zitafunguliwa. Sasa hatujui kile kiendacho mbele, kama wanaweza songeza ama itabidi tu waende, na tunashindwa watoto wetu watafikaje huko, maji ni mengi.
Hii maji imekuja vile hawa watoto wamekuwa wamefunga tu shule. Hii na Mabusi secondary iko na watoto. Hii Msoma primary iko na watoto. Lakini hii maji imekuja tu kighafla vile mnaona hivi.
Hasa mahali penye naongelea niko kwenye area ya shule ambayo iko kwenye shule mbili, tuko na secondary, tuko na primary, ambapo imekuja ni changamoto mingi sana kwa wakati uno, jinsi tunavyoona kwamba haya maji yamekuja ni hali watoto walikuwa wamefunga shule. Mimi kama mzazi nilikuwa naomba serikali ituangalie hasa sana mambo na watoto, kwa maana watoto wanafungua shule na shule nayo imejaa maji.